Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa MWANAMKE mmoja amemshangaza sana OMMY DIMPOZ, na OMMY DIMPOZ amefikia hatua ya kushindwa kabisa kujizuia, ikabidi asimamishe karibia kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa wakati ule aweze kupiga naye story, kama ambavyo video hii inaonyesha namna ambavyo conversation ilivyokuwa. Mimi nikasema sina budi kumfahamisha pia mwana HAS_BILLION kuhusiana na hili na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Na of course, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tupate kukujuza hizi habari namna ambavyo zimeweza kujitokeza. Naomba tuungane pamoja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harakati mwana HAS_BILLION za OMMY DIMPOZ zimekuwa ni nzito sana, haswa mara baada ya kuweza kukutana na MWANAMKE ambaye unaweza ukawa unamuona hapa. Ni MWANAMKE ambaye amevamia shughuli za watu, amevamia shughuli ambayo ilikuwa inaendelea. Unaambiwa OMMY DIMPOZ wakati anashuti video, wamejitokeza mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuweza kujumuika na yeye na kisha wakawa wameongea naye kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Wakati taratibu zote za kushuti video zilivyokuwa zinaendelea, OMMY DIMPOZ alishindwa kujizuia, ikambidi aweze kwanza kuzungumza na mashabiki zake ili kuweza kuwaelekeza baadhi ya vitu, lakini pia kuwasikiliza kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ametumia pia ukurasa wake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kuambia watu ya kwamba jamani, this is the love and this is what we have by this time around, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yuko na furaha kukutana na mashabiki ambao wanampenda kuliko kawaida. Unaweza ukawa unaona mama bwana hakuamua tu kuishia hapo, akamsogezea pia mtoto wake na kumwambia kwamba huyu ndo firstborn wangu ambaye tunakushabikia naye kwa pamoja. Kama ambavyo unaweza ukawa unaona ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Mimi nikaipata hii nikasema ni moja kati ya bonge la habari kwa ajili ya kukuhabarisha pia mwana HAS_BILLION niweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Hii ni moja kati ya ishara njema sana ya upendo baina ya shabiki pamoja na mtu ambaye anakuwa anampenda. Mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kukuacha tena usikilize na utazame namna ambavyo alikuwa anaongea hapa.
Mwanangu umemwona mzee ndani? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani. Mwanangu umemwona mzee ndani? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanangu umemwona mzee ndani? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani.
Nina uhakika umetazama vyema kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya OMMY DIMPOZ pamoja na shabiki yake anayempenda vyema kabisa. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea baina yao, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuwa nakuweka karibia na kila habari ambayo nakuwa nimeipokea, na najua pia mwana HAS_BILLION kazi yako ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Ninapokuwa nimeipokea mimi nakuwa naisogeza kwa ajili yako, na wewe najua unakuwa unaipokea pia haraka sana. Na ili kuwe rahisi zaidi kuwa unazipata notification za habari ambazo tunakuwa tunaisogeza kwa ajili yako, hakikisha umesubscribe, lakini umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo inakuwa rahisi sana kwako kuweza kuwa unapokea hizi habari punde tunapokuwa tumezileta. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Mwanangu umemwona mzionda? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani. Mwanangu umemwona mzionda? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani. Mwanangu umemwona mzionda? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani. Mwanangu umemwona mzionda? Wewe. Kwa hiyo baadaye. Yaani kuna ile wale mwanangu wewe kule jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.